Jalla, Mwenyezi Mungu anasema, ananukuu Mtume sallam hadithi al-Qudsi. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, idha dhakarani abdi fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, kwamba mja wangu akinitaja mimi katika nafsi yake, yeye mwenyewe amekaa huko khalwa peke yake, au sio khalwa hata katika sehemu ya public ya watu, lakini peke yake mwenyewe, subhanallah, la ilaha illallah, astaghfirullah, allahumma salli ala sayyidina Muhammad, au anasoma Qur'ani au yupo katika durusi, halakati za dhikri, akinitaja mimi kwenye nafsi yake peke yake, dhakartuhu fi nafsi, na mimi ninamtaja katika nafsi yangu. Wa idha dhakarani fi mala'in, akinitaja mimi katika kundi la watu, dhakartuhu fi mala'i khairin min malaihi, mimi namtaja katika kundi lilokuwa bora kulikoni kundi analolitaja yeye. Wa idha taqarraba minni dhira'an, akijisogeza kwangu mimi kwa dhiraa moja, taqarrabtu minhu ba'an, mimi nitajisogeza kwake pima nzima. Wa idha masha ilayya, akija kwangu hali ya kuwa anakimbia anatembea, harwaltu ilayhi, mimi nitakwenda kwake ninamkimbilia. Fadhila kubwa iliyoje kwamba Mwenyezi Mungu anakukimbilia, njoo mja wangu, wewe unatembea kunifuata mimi, basi anakukimbilia. Yani kwenye upande wa kumtaja Mwenyezi Mungu fadhila zinazopatikana ni kubwa kiasi kwamba kwa hali yoyote ile ambayo utakayokaa kumtaja Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anakutaja katika kheri kuliko ni hivyo unavyomtaja wewe.